Mara baada ya kusimama kwa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako imesimama kwa siku 30 kuanzia tarehe ya 17 ambako huenda ikaenda mpaka tarehe ya 20 huko kunako mwezi Aprili, ambako tutashuhudia pia kusimama kwa shughuli mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zinafanya pia ama zinafanywa kutokana na uwepo wa virusi vya corona ambavyo kweli ni kwamba ni miongoni mwa virusi hatari napo kama serikali isingelichukulia kwa umakini. Lakini licha hivyo ni kwamba tunajua fika kama timu zitarejea moja kwa moja hazitadumu hata miezi miwili kabla ya kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana kwamba inatakiwa imalizika kati ya huo mwezi wa 5 hadi mwezi wa 6 mwanzoni, ambako mwezi huo wa 6 pia tunafahamu fika kwamba itafunguliwa dirisha kwa ajili ya usajili kuweza kujiandaa ama kwa timu mbalimbali kuweza kufanya marekebisho ya hapa na pale. Sodje Yacouba, nyota wa Asante Kotoko ya Ghana, ambaye pia imeelezwa kuwa mkataba wake umemalizika ndani ya klabu hiyo, hivyo yupo uhuru kujiunga na klabu yoyote kwa sasa. Ni miongoni mwa klabu ambazo zinatajwa ni Simba na Azam kwa Tanzania kwamba zinahitaji saini yake. Amezaliwa Januari ya 10 mwaka 1992 nchini Burkina Faso. Nafasi anayocheza uwanjani ni mshambuliaji. Ana tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi anayopewa ama aliyopewa mwaka 2018 alipokuwa akitumikia klabu yake ya Asante Kotoko. Lakini 2016 alikuwa akipiga ama akikipiga ndani ya klabu ya Todo Sahel Adoga ya kule Burkina Faso kabla ya kuibuka Ghana, nyota mwenye miaka 28 kwa sasa. Sodje Yacouba miongoni mwa wachezaji ambaye anaingia kwenye mapambano mapya ya klabu hizi mbili ambazo ndio matajiri kwa Tanzania, ukizungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ukiwazungumzia wanalambalamba wa Azam kutoka pale Chamazi, nazungumzia Azam ambako wenyewe tayari wameanza kuingia kwenye vita kuhitaji mchezaji huyu. Ni kwa mara ya kwanza mara nyingine tena ambayo Simba na Azam wanaingia kwenye vita ya kuhitaji mchezaji mmoja, tofauti na miaka kadhaa iliyopita ama kwenye msimu mwingine kwenye dirisha jingine tulishuhudia Young Africans wakiingia kwenye vita na Simba. Mwisho wa siku Simba alifanikiwa kushinda. Sasa matajiri wawili wa Dar es Salaam wenyewe pia wameweza kuingia kwenye vita ya kumhitaji Sodje Yacouba, nyota wa Asante Kotoko ya Ghana. Sijajua nani kati ya hawa anaweza kufanikiwa kumnasa mshambuliaji huyu mwenye miaka 28 ambaye ukweli ni kwamba ana tuzo ya mwaka 2018 akichaguliwa kuwa mchezaji bora, na sasa hivi yuko kwenye wakati mwingine tena wa kuwa mchezaji huru ambako tayari ni kama amemalizana sasa na klabu yake, kwa maana kwamba yuko huru na hakuna kizuizi chochote ambacho kitasababisha yeye kutokujiunga na klabu hizi, ambacho kitakuwa ni sababu labda fedha, ona kwamba labda ile dau ambalo binafsi aliweka kutokufikia mwafaka, lakini kwa sasa ni mchezaji huru na Simba wameonyesha nia kumhitaji kama mshambuliaji, kwani wanahitaji mshambuliaji wa ziada, na Simba wameonyesha nia hii ikiwa ni kwa mara nyingine tena ambayo Simba anataka kusajili wachezaji sita kunako na nafasi tofauti tofauti, lakini mahususi kabisa ni kuanzia eneo lao la ulinzi ambako wanataka kusajili wachezaji sita wapya, ikiwa mabeki watatu wakiwa mabeki wakati wawili, beki wa kulia mmoja, viungo wawili na mshambuliaji mmoja ambaye ataongeza mikataba. Pia wataongezewa mikataba kina Sharaf Eldin Shaiboub, Mzamiru Yassin, Pascal Zigi Wawa. Simba imepanga pia kuwaacha Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, Tairo Santos, Yusufu Mlipili, Saidi Ndemla pamoja na Gerson Furaha. Kwa hiyo utaona kwa namna gani pia kwa yale ambayo huenda yakawa yanachukua nafasi, lakini pia yakiwa yamepewa kipaumbele kuweza kuona namna gani ya kupata nafasi ya baadhi ya wachezaji kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wameweza kuendelea kupata nafasi, kwa maana kwamba wanatakiwa kupungua baadhi ya wachezaji ili wachezaji wengine waweze kusajiliwa, mahususi kabisa pia kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao 2020-2021. Na hapo klabu bingwa barani Afrika ni kama mambo yasipobadilika, manake itakuwa ni pale pale, itakuwa mwezi Oktoba. Hili liko wazi na Tunafahamu fika kuhusiana na hili ambalo lipo, ikiwa ni uwezekano wa timu zote hizi, kwa maana kwamba Simba kama atafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 19-20, maana yake watatinga moja kwa moja kunako klabu bingwa barani Afrika. Watahitaji nguvu ya ziada pia kuweza kuona jinsi gani na namna gani ambavyo wanaweza kaongeza ile jitihada katika kikosi chao ambacho kimeonekana kwenye eneo la ulinzi pale katikati kwa mabeki ni kama limekuwa likipwaya hivi, lakini kuhusiana na namna na jinsi ambavyo mabadiliko na marekebisho yatafanyika kupitia kocha wao Sova Van Broek, inawezekana kukawa na mabadiliko ama kukawa na uwezekano pia wao kuongeza, kwa sababu amepewa ripoti au ametoa ripoti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya marekebisho pale panapostahili kuendana na jinsi na namna alivyoona mapungufu kupitia kikosi chake hicho ambacho alikipokea mikononi mwa Mbelgiji mwenzake Aussems Patrick ambaye alikisimamia kwa kiasi kikubwa mpaka hapo kilipo. Na ukweli kuhusiana na jinsi na namna ambavyo hali halisi na namna ambavyo kumekuwemo na sekeseke la hapa na pale la kupungua, kupanda na kushuka kwenye kikosi hicho, lakini namna anavyostahimili, namna ambavyo amekiongoza na matokeo ambayo ameyapata kwa siku za hivi karibuni, lakini nini anachohitaji kukipata pia kwenye klabu bingwa barani Afrika na nini ambacho anatamani kisimtokee pia kwenye matokeo mengine. Manake naiona kabisa tofauti ya kikosi kilichopo sasa hivi na kikosi ambacho anataka kukirekebisha. Wachezaji sita ambao amependekeza kuwasajili katika nafasi hizo tatu tofauti, lakini kwa namna pia ambayo ameweza kuona mapungufu kwa kushirikiana na kocha mwenzake, kocha msaidizi namzungumzia Selemani Matola, ambaye wako pamoja kuweza kuona namna gani Young Africans wenyewe wamefanya juhudi ama wameanza kufanya juhudi ya kuweza kufanya marejeo ama kuongeza mikataba kwa baadhi ya wachezaji ambao wanahitaji kuweza kuwa nao katika msimu ujao, lakini pia katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara ambayo imesimama kwa sasa hivi kwa siku 30, na tayari pia Bernard Morrison akina Papi Kabamba Shishimbi wamekwisha kuongezewa mkataba, na ni sehemu mojawapo pia ambayo utaona kwamba wamejali, wanafahamu fika kwamba kuna vita kubwa ambayo ipo dhidi yao pia kuweza kwa wachezaji wao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani mambo ambayo ambavyo pia inaweza kafanyika, kwa maana kwamba wanaweza wakazubaa wakati wakifikiri namna gani ya kuongeza mikataba kwa kuta zao wameshakwisha kumaliza shughuli, lakini wenyewe wamejenjaruka na wameanza shughuli mapema kuongeza mkataba kwa wale ambao mikataba yao imeanza kuisha, imeelekea ukingoni na wanahitaji kuendelea kuwa nao, kwa sababu kuna wengine wanadai kwamba panga linawapitia na watakuwa hawapo tena, ikiwemo David Molinga huenda asionekane tena kunako ligi kuu Tanzania bara, kama ambao nimeweza kutajia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao unaweza usiwashuhudie tena kunako ligi kuu Tanzania bara. Lakini yote kwa yote ni kwamba wachezaji mbalimbali ambao mwalimu amependekeza katika nafasi tofauti tofauti, Simba wako kwenye juhudi za mwisho mwisho kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho mwalimu ameweza kukipendekeza ili kuwa sehemu ya mapendekezo yake yametimizwa, lakini ili kuwa na aina ya wachezaji ambaye yeye anatamani kuwa nao ama aina ya wachezaji ambao yeye binafsi amependekeza kuwa nao, ili isije ikaleta tafran hapo baadaye kwenye baadhi pia maeneo, kwa sababu tumeshuhudia makocha mbalimbali wakitoa malalamiko mara baada ya kukosa matokeo sahihi na kudai kwamba wachezaji waliosajiliwa hawakuwa pendekezo lake. Kwa hiyo kwa kupendekeza wachezaji na kuwapata aina ya wachezaji hao, maana yake itasaidia zaidi pia kuweza kuona namna gani ya kupunguza lawama, lakini pia kuwa na aina ya kikosi ambacho binafsi atakuwa ameridhia ama amefanikiwa kuweza kukipendekeza kutokana na hali ilivyo. Kwa hiyo mchezaji kutokea huko Asante Kotoko ya Ghana, namzungumzia Yakub, ni miongoni mwa wachezaji sasa ambaye Simba huenda wakafanikisha. Ni mshambuliaji ambaye 2016 alikuwa akikipiga ndani ya klabu ya Etoile du Sahel, ambako pia moja kati ya vitu vingi ambavyo huenda vikazungumzwa ni pamoja na aina yake labda ya uchezaji, ni aina gani ya mchezaji, nani alimshuhudia, ama nini ambacho kinasababisha pia kuweza kupata kiwewe cha kuweza kumsajili, ikiwa ni pamoja na ni wapi ambako alishuhudiwa akicheza, nini ambacho kinawafanya kuweza kumwamini, nini ambacho kinawafanya kuweza kupata imani juu yake, kuendana na namna na jinsi ambavyo umbali ama muunganiko Uliweza kuwa. Lakini yote kwa yote, imani yetu ibaki kuamini kwamba ni moja kati ya mchezaji mzuri, kwa sababu inadaiwa baadhi ya tuzo mbalimbali alizozipata zilisababishwa na uwezo wake mkubwa, lakini umri wake ni miaka 28, amezaliwa mwaka 1992. Kwa hiyo unaona kwa kiasi gani na jinsi gani inawezekana labda akawa amekomaa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwani Simba anachokihitaji kwa kipindi hichi ni mchezaji mwenye uzoefu kuendana na namna na jinsi ambavyo wao wako kwenye wakati waliopo, lakini pia kujua nini na ni wakati gani pia waweze kuzungumza nini kwa kipi pia, kwa sababu tunafahamu fika kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea kupitia ligi yetu ya Tanzania na yale ambayo yapo na ukweli kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanahitajika, lakini ugumu wa ligi yetu pia na aina ya wachezaji ambao wanahitajika kwa baadhi ya wachezaji walioletwa na wamefail pia ama wameshindwa kuweza kuwa kwenye performance nzuri kuendana na spirit za team, lakini pia aina ya nature soka letu la Tanzania, licha ya kwamba ni moja kati ya wakati ambao tunahitaji kuweza kuona baadhi ya wachezaji kama wanacheza barani Afrika, manake waweze kufit, kwa sababu ndio mazingira ambayo katika timu zetu za Afrika tunashuhudia wanaweza kuwa na kiwanja kizuri katika uwanja wa nyumbani, lakini wanapoenda ugenini katika timu zingine ambazo wanakutana nazo kwa kukutana na vituko vya hali ya juu. Kwa hiyo tunaona kwa namna gani ni kweli kwamba tunasogea, tunakuwa, lakini tuna aina ya wachezaji pia barani Afrika, na ndio aina ya wachezaji ambao hata timu hizi mbalimbali zitakuwa kuwasajili. Nimeshangaa kwa siku za hivi karibuni kuwa na desturi pia kuwasajili wa Brazil, kitu ambacho kwa uhalisia ni kwamba watapata wakati mgumu, na ndio ambao tumeshuhudia kuweza kuona kwamba wakati wa kukop na mazingira umekuwa wakati mgumu kwao, licha ya kwamba wanaendelea kupambana taratibu taratibu. Alhamdulillah, tunaona kabisa mambo yanakaa sawa. Hakikisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo hakikisha bonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, ili kuweza kuzipokea taarifa zetu zote mbalimbali za kimichezo. Mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha unayaacha maoni yako, na mara baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Lakini kubwa jingine, endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Kevin Novati. Tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati, katika kubadilishana mawazo, mitazamo ya hapa na pale kuhusiana na ligi yetu ya Tanzania, usajili ambao Simba watakao kufanya na mengine mbali mbali. Asante na wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine zinazofuata.